Nikisema hata nielezee nilikotoka, kwa kweli wengine watalia na baadhi watanipongeza. Baadhi ya waandishi wa habari nimewaambia, na nina sitofahamu ambayo sitaisahau, kupitia hichi chombo nitaenjoy.
Asante.
Amina. Niliwahi kuitwa marehemu kupitia sahani la karanga. Mtu aliniita matunda, nikaenda, shikamoo mtoto wa kike, lazima nisalimie. Alinishika kwenye kichwa hapa, akapiga chafi, akasema unatembea ni marehemu. Wanawake tunadharauliwa sana, hasa wanaume waliobahatika kupata pesa. Hivyo na wasii wanawake wenzangu, tufanyeni kazi bila kuogopa kudharauliwa. Nimethubutu hapa nilipo, ninamshukuru Mungu, ninaipongeza halmashauri ya mji wa Geita, ninampongeza mkurugenzi wangu, ninampongeza mwenyekiti wa umoja wa madereva bajaji kwa hatua aliyoifika, hata kutambua mtoto wa kike nipo, ninampongeza sana, pamoja na jopo lote la uongozi wa Geita. Asanteni.
Asante.
Yaendelee. Mkopo turejeshe, si ndio kina mama wenzangu na nyie vijana wenzangu? Tunakopeshana bajaji na pikipiki. Hizi bajaji zisiwe vyanzo vya mauaji ya wengine, visiwe vyanzo vya wengine kuibiwa. Hapana. Sawa jamani? Ikiletwa tu bajaji nilokupa imefanya mauaji na kunyang'anya na mkopo nafuta, na wewe na kuweka ndani ukapambane na kesi za mauaji. Kwa hiyo tujiangalie sana, maadili ni muhimu sana. Ndugu zangu, mwaka huu mwezi ujao ni mwezi wa sensa, si ndio? Naomba sote tujitokeze kuhesabiwa. Kina baba wenye nyumba nyingi, tutakuhesabu na familia yako, tutakuhesabu na maandamano yako. Tunachotaka kupata idadi sawa za wale wa Tanzania tunaotaka kwenda kuwapelekea huduma, si ndio? Inawezekana hata huu mkopo wa milioni 900 hautoshi, kumbe kuna wananchi wengi wa Tanzania wenye vigezo na sifa nimewaacha, lakini sijui nawapata wapi. Uongo? Kwa hiyo jitokezeni na ninyi mkawe mabalozi wazuri wa kuambia watu wajitokeze waweze kuhesabiwa. Watakapohesabiwa nitajua mkopo safari hii wakina mama nawapa vikundi vingapi, wako wangapi, huduma za afya napeleka kwa kina mama wangapi wanajifungulia huko Nyanguku, kina mama wangapi wako huko Shinamwendwa. Lazima hayo yote niyafahamu baada ya ninyi kuhesabiwa, si ndio ndugu zangu? Naomba mjitokeze pia wote. Kiwa na jambo tafadhali, serikali yako ipo, mkuu wa wilaya yupo, mheshimiwa mbunge naye yupo, diwani yupo, mimi nipo, si ndio jamani? Njoeni tuzungumze, njoeni tutatue changamoto zetu, njoeni wakina mama, vijana wenzangu na wenzangu wenye makundi maalum, njoeni, anazungumzika. Hakuna jambo la peke yako. Unasikia mkurugenzi uliomkopesha amejinyonga. Kwa nini amejinyonga? Ameshindwa kurejesha mkopo. Si unakuja tunazungumza, kurejesha ni wajibu, lakini kujinyonga sio lazima jamani. Kwa nini hivi wote mkichukua mkopo mkajinyonga, nitamdai nani sasa? Au na mimi nijinyonge nikupate huko huko tukadaiane? Sawa jamani, kuna dawati pale la mama anasaidia. Una jambo linakusokota la kifamilia, la kijamii, unapewa ushauri na saha, unatuliza mtima, unatuliza dukuduku linalokusonga, tunalitatua kwa pamoja. Msichukue maamuzi mikononi. Kina baba tena umeenda kutafuta siku yenyewe umekosa, basi hasira zote mama kakakujibu kidogo ngumi. Watoto wanashuhudia, wanakuwa katika mazingira ya kuamini kwamba kupigana ndio maisha. Mwisho wa siku anakuja anampiga mtu chali, anakufa, kesi. Kumbe sio maisha. Sawa ndugu zangu, tunasemana hapa kwa sababu hii mikopo inagusa maisha yetu ya kila siku. Mama nakudai mkopo wangu umepigwa na mume wako, utanitafutia rejesho wewe? Kijana mwenzangu nimekupa pikipiki, pikipiki yako imekamatwa na mauaji, utanirudishia rejesho langu? Kwa hiyo tujichunge na haya mambo ya kimaadili, lazima tuyazingatie ndugu zangu, sawa? Naamini mikopo hii itakuwa chanzo cha mikopo mingine. Safari moja huanzisha safari nyingine.
Leo hii uonekane kwamba unastahili kupata mkopo, mwenyekiti wa mtaa amehusika, diwani amehusika, mbunge amehusika. Sasa sisi ni sehemu yenu, lakini kuna hawa waliowapa semina kwa maana ya watendaji. Ukizubaa hao ndio watakaokusaka.
Sasa ukisakwa wewe ukakamatwa, maana yake amekamatwa mwenyekiti wa mtaa, amekamatwa diwani, amekamatwa na mbunge. Msituangushe.